Mimi nataka kuwaambia Wakenya ya kwamba tuko na huzuni mkubwa kwa sababu juzi tu tumempoteza baba yetu Raila Amolo Odinga. Saa hizi former president Uhuru Muigai Kenyatta, our former president mwenye tumependa kabisa sisi kama vijana, hatujawahi ona president mwingine kama Uhuru Kenyatta. Yaani tunaambiwa saa hii Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ako hospitalini, yeye ni mgonjwa, ako na kansa. Mimi nataka kuambia Wakenya, tafadhalini tujitokeze sisi wote, hatutaki maafa ingine katika taifa letu la Kenya. Tukipoteza mheshimiwa mtu kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hii taifa letu hatutakuwa na kiongozi yeyote, tutabaki na viongozi kama akina Ruto. Tuombee. Mimi nimekuwa wa kwanza, Mungu nakuja mbele zako Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, mahali popote anaugua Mwenyezi Mungu, tuma malaika wako wakaweze kumkusa mkono mtakatifu. Magonjwa zenye zinamwandama Baba, muondolee, mwachilie Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, sababu tunajua ako na lengo na matumaini katika taifa letu la Kenya. Baba, huyo ndo rais mwenye amefanya kazi, huyo ndo rais ametujengea SGR, huyo ndo rais ametujengea expressway. Hakuna rais mwingine ametujengea expressway, hakuna rais ametujengea SGR kutoka Mombasa mpaka hapa Nairobi. Baba, usichukue huyo rais, tuachilie huyo rais Uhuru Muigai Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina. Mungu tafadhali, tunakuomba, tunakulilia, utuachilie Mheshimiwa former President Uhuru Muigai Kenyatta. Baba, tuma malaika wako muhil. Sisi tunaombea uponyaji ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hatutaki tusikie ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ametuacha. Sisi kama vijana tuko na huzuni, ndio maana tumenyenyekea mbele zako tukikuita Mungu ukatuonekanie, ukaonekanie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Baba, pigana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, linda Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ng'ang'ana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ile magonjwa yote ingie kwa mashetani, kwa wale viongozi wenye hawana adabu kwa wananchi, hiyo makanza iende kwao. Sisi tunataka kuombea Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akuwe strong na apiganie hii nchi yetu ya Kenya. Hakuna siku tutasema ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kazi yenye amefanya katika taifa letu la Kenya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta is just only 64 years. Only 64 years. Ako na bado na future na hii nchi. Ako na future na Wakenya. Kwa sababu nimeona kazi yenye amefanya. Saa hii wengine wanapanda tu kwa magari wakipika vifua. Hakuna kazi wanaweza fanya venye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alifanya. Mara wakamuita mlevi, lakini huyo mlevi ndiye alifanya kazi ya kuonekana. Huyo mlevi ndiye ametoa SGR kutoka pale Mombasa mpaka hapa. Huyo mlevi ndiye ametengeneza expressway. Saa hii wale wanajiita wadosi wanapita kwa hiyo expressway bila kuinterfere na wananchi wa kawaida. Sisi tunataka kusema hivi, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunakuombea upate uponyaji wa haraka. Tunakuombea Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi kama vijana tunatangaza siku ya Jumapili, next Sunday, tutakuwa pale kwa kanisa kuombea Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Zile kansa zinaandama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hizo ni mapepo siweze kushindwa. Hatuwezi ona viongozi wenye wamefanya kazi kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wanasumbuliwa na magonjwa. Tafadhali Wakenya wenzangu, kama unajua Uhuru Kenyatta alifanya kazi, hata wewe mwenyewe si lazima uambiwe, unaona na macho yako, si lazima uambiwe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amefanya kazi. Tunataka tuungane sisi pamoja tuombee Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Ndugu zangu, madada zangu, mama zetu, mashosho zetu, mababu zetu, tusimame na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, tusimame na yeye kwa maombi. Shetani asikuja akatuletea nuksi yenye imekuwa hii mwezi ikianza. Bado taifa letu tunalia, tunaomboleza, tuko bado na machungu, hatuwezi. Mungu kama unatusikia, Mungu tu kama unatusikia, heri uchukue mtu mwingine, lakini si Uhuru Muigai Kenyatta. Tafadhali Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, pokea uponyaji wa haraka, na sisi kama vijana tutasimama nyuma yako na tutakupigania na tuta make sure ya kwamba Mungu ameweza kukuheal. Mimi nataka kuambia mapastors katika taifa letu la Kenya, tuombee Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. All pastors, all churches in this country, we must stand firm with our excellence Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu tumeona kazi yake akiwa president. Huyu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta peke yake kutoka hapa Mount Kenya peke yake ndio alikuwa anataka kurudisha mkono kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga peke yake. Hao watu wengine tukianza na Kibaki, Raila akasema Kibaki tosha, akamtoroka. Lakini Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta alisema mimi nitasupport Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, sio jamii ya Mkikuyu. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hana ukabila kama hao watu wengine. Tafadhali, sisi kama jamii, sisi kama mandugu, sisi kama familia moja, tusimame na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ndugu zangu, ni uchungu tukiona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta analala hospitali. Ni uchungu kuona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ako admitted. It's so painful. Tafadhali Mungu, kama unatusikia, tunakuomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ukaweze kupata uponyaji, na sisi tutashukuru Mungu. Kama chochote unataka sisi tutakupea, lakini tuachilie tu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hiyo tu Mheshimiwa, ndio tunakuombea, ndio tunakulilia ukaweze kupata uponyaji wa haraka. Wakenya wenzangu, tushikane mkono na tu make sure ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amepata uponyaji wa haraka. Sina mengi, ni kwa hayo tu, asanteni.